Ni siku chache zimepita tangu nimekupa taarifa ya Dayna Nyange ambayo aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba mashabiki zake wakae mkao wa kula kwa ajili ya ngoma yake mpya ambayo ni collaboration iliyofanya na msanii kutoka nchini Nigeria. Kama unakumbuka, Juni 23 mwaka 2020 ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Dayna Nyange kuachia wimbo ambao wimbo wake ulifahamika kwa jina la Homa, na juzi tu hapa alitoa taarifa kwamba anakuja na collaboration ambayo amefanya na msanii kutoka nchini Nigeria. Bwana, kupitia ukurasa wa Instagram siku ya jana, pengine hii itakuwa ni historia mpya kwenye mziki wa Tanzania baada ya Dayna Nyange kuposti video ambayo ikimuonesha yuko studio na msanii kutoka nchini Nigeria Davido, na Dayna Nyange atakuwa msanii wa kwanza wa kike Tanzania kufanya kolabo na mkali huyo kutokea nchini Nigeria. Hakuna msanii wa kike ambaye alishafanya kolabo na Davido tukaisikiliza ama tukaiona, lakini Dayna Nyange kututease tu kwamba ana kolabo na mtu mzima Davido, hii ni kumaanisha yeye ni msanii wa kwanza kutoka nchini Tanzania. Sifa za kipekee ziende kwake. Mbali na Dayna Nyange kututizi ujio wa collaboration yake na Davido, bwana ameposti pia ujio wa extended playlist yake inayotarajiwa kutoka siku ya Ijumaa ya Mei 28 mwaka 2021. Ijumaa ya wiki hii hapa extended playlist hiyo itaweza kutoka. Moja ya mangoma ambayo itapatikana humo ndani ni ngoma ambayo imefanya na Davido. So watu tulikuwa tunajua kwamba Patoranking ndo atakuwa moja ya watu ambao watahusika kwenye hiyo collab ya Dayna Nyange, na stories zilikuwa nyingi sana. Maybe pia kwenye extended playlist hiyo kutakuwa kuna ngoma ambayo inamhusu Dayna Nyange pamoja na Patoranking pamoja na wale wasanii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuwaainisha pale Aprili 30. Tunaweza tukaona kwenye extended playlist hii hapo. Tusubirie maajabu makubwa kutoka kwa Dayna Nyange, alafu tusubiri tuone itakuwaje.